Maono yetu kuona ya kwamba safari hii tunaifanya Mapinduzi Cup kwa namna ya kipekee yake. Lengo letu ni kuyaongezea thamani mashindano haya ya Mapinduzi, ifikie stage kila timu barani Afrika ione raha kuja kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kila mtu ifikie point atamani kuja kushiriki mashindano ya Mapinduzi, na ndio maana unaweza kuona Simba tumeamua kuyabeba kinaga ubaga mashindano haya ili kuyapa thamani. Katikati hapa yalikuwa yanachukuliwa poa poa fulani hivi kiasi kwamba yakaanza kupoteza ile nguvu na heshima yake, lakini Simba tumeamua hivi sasa kuyafanya mashindano haya kuwa mashindano, kwa sababu sisi ndio baba wa soka la Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tusimamie shughuli zote za kimpira wa miguu, tuongeze thamani kwenye kila shindano ambalo linachezwa katika ardhi hii ya Tanzania, kama ambavyo tuliweka nguvu kwenye ushiriki wa African Football League, kama ambavyo tumeweka nguvu kwenye ushiriki wa African Champions League, kama ambavyo tumeweka nguvu kwenye ushiriki wa NBC Premier League, ndivyo vivyo hivyo tunaweka the same power kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi ili michuano hii ipate thamani zaidi. Michuano hii ikipata thamani, maana yake ni kwamba hata ushiriki wa timu zinaongezeka na thamani ya mashindano yanaongezeka. Kwa Simba tumeamua kuibeba Mapinduzi Cup, na ndio maana unaweza ukaona tumekuja huku Zanzibar na wachezaji wetu wote, hatujaacha mtu yote nyumbani ambaye hana dharura ya kisheria, kuonesha ni kwa namna gani tuko serious enough. Jana wachezaji wetu wawili baada ya kuondolewa kwenye timu ya taifa, jana hiyo hiyo wakafuatwa Dar es Salaam, wakaja Zanzibar, wamefika hapa, timu inaelekea uwanjani, wakaenda na wenyewe uwanjani kwenda kushuhudia Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani tumedhamiria kuyafanya haya mashindano kuwa mashindano makubwa, mashindano yenye thamani. Lakini isiishie tu kwenye mashindano yenyewe ya kucheza mpira, tunataka na kuibeba Zanzibar vile vile izidi kutambulika zaidi ulimwenguni, izidi kufahamika zaidi ulimwenguni. Simba Sports Club ni timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Chochote tunachogusa hicho nacho kinapata thamani na kinapata sifa na umaarufu maradufu zaidi kwa sababu ya sifa tuliyokuwa nayo Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeamua shughuli kuu ndani ya Zanzibar ni shughuli ya utalii, na Simba Sports Club tumeamua kuubeba utalii wa Zanzibar. Tumeubeba utalii wa Tanzania kwa ujumla kwa muda wa miaka 4 kupitia Visit Tanzania, na sasa ni specifically kupitia Zanzibar, na ndio maana kuanzia mechi yetu ya kesho dhidi ya Singida Fountain Gate tutakuwa na jezi ambazo pembeni hapa zimeandikwa Visit Zanzibar. Lengo letu ni kuona uchumi wa Zanzibar kupitia utalii unazidi kusonga mbele, na Zanzibar kupitia kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ana kampeni yake maalum ya uchumi wa bluu, na sisi tumeamua kuunganisha nguvu hapo kwenye uchumi wa bluu ili kustawisha uchumi wa bluu na uchumi wa Mzanzibari moja moja. Kwa hiyo tukiwa hapa visiwani Zanzibar, kawaida serikali ya Mapinduzi, kawaida kamati ya Mapinduzi huwa wanaandaa siku moja ya utalii kwenda kutembea kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Simba tumeona haitoshi, tumeamua hivi sasa ndani ya siku hizi 14 za kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, kuna shughuli zetu nyingine binafsi za kiutalii ambazo tutazifanya, na tutakwenda kutembelea yale maeneo ambayo not common. Najua ukienda kwa mfano kwenye bwawa la Kasa ni maarufu, watu wengi wanalifahamu, lakini yako maeneo ambayo yana vivutio vizuri vya kiutalii lakini not so much common. Sasa huko ndiko ambako Simba Sports Club tunakwenda kwa ajili ya kuexplore hivyo vivutio vya utalii watu waweze kuviona zaidi. Simba Sports Club kwa ukubwa tuliokuwa nao, kwa mfano kwenye page yetu ya Instagram yenye watu 5,600,000, Tukiweka pale kwamba leo tumetembelea kituo fulani ama kivutio fulani kina 1, 2 and 3, manake ni kwamba tutakuwa tumewafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ratiba kamili, ndugu zangu waandishi wa habari, jiandaeni. Tutakuwa tukiwaambia jamani, leo tunaamkia sehemu fulani, leo tunakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaongeza walau 1% ya awareness ya mambo ya kiutalii hapa visiwani Zanzibar. Na Simba huwa hatushindwi jambo. Tukiamua kuivalia jambo njuga, mara nyingi huwa tunapata mafanikio. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari na wana Simba waliopo hapa visiwani Zanzibar, tukisema leo tunakwenda Prison Island, basi wana Simba tunaungana, tunakwenda huko kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii. Baada ya kusema hao, niseme asanteni sana. Kama kuna maswali. Shughuli imeisha. Baba.
Naitwa Ahmed Abdalla kutokea Zenji FM.
Ndio.
Umetangaza hapo kwamba mashabiki wanaweza kuambatana nanyi kama ambao watu wanahitaji. Gharama zao kwenda kwenye kila eneo, mujibu wa masafa pengine usafiri na mahitaji ya siku hiyo inakuwaje?
Kwa mashabiki ambao watakwenda kwenye vivutio vya utalii, wao gharama zao ni miguu yao tu, kwa maana ni kwamba itakuwa bure. Usafiri na kila kitu na fees zote katika eneo husika zitakuwa ni juu yetu Simba Sports Club.
Semaji, japokuwa umesema kwamba mtatangaza, lakini tulitamani pia kujua labda huenda ni kuanzia lini, kwa sababu kuna watu ambao wanaishi kwa ratiba. Japokuwa hujamwambia tutafanya nani hiki, lakini aanze kujua kwamba kuanzia lini.
Mara nyingi tutatumia zile siku ambazo hatuna mechi. Kwa mfano kesho tuna mechi na Singida, maana yake kesho haiwezekani. Baada ya kumnyoa Singida, kwa maana ya tarehe 4 itakuwa hapo kuna ratiba. Kwa hiyo maana yake tukicheza na Singida, baada ya mechi ya Singida tunatangaziana, jamani, kesho tunaamkia sehemu fulani kwenda kushangaa shangaa vitu fulani. Kwa hiyo tutakuwa tunapeana ratiba a day ama 2 day before, kwa sababu ratiba yenyewe ukiangalia iko very compact. Mechi mapumziko, mechi mapumziko, lakini tuna siku tatu fulani hivi ambazo ziko empty, nazo hizo tutazitumia vizuri kwenye masuala yetu ya kiutalii.
Labda semaji, kwenye hiyo safari bila shaka mtakuwa mnajumuika na wachezaji kuleta ile ladha kubwa zaidi hizo safari, si ndio?
Kwenye ratiba imekaa very tenge, kwa hiyo kuwatumia wachezaji itakuwa somehow complicated. Na ukiangalia timu yetu hivi sasa inafanya mazoezi vibaya mno. Jana simeona baada ya mechi na JKU watu wakaingia mazoezini mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo ratiba yao iko very tight. Lakini watakapopatikana tutakwenda kutalii nao.
Na Salehe ameamka.
Saleh Karabaka namshukuru Mungu ameamka vizuri, yuko sawa sawa sana. Amefurahi, amekuwa star kwa dakika 24, na hiyo ndo raha ya kuwa Simba Sports Club. Yaani ameingia, amechukua mahali, amefunga, ameshakuwa star mkubwa. Sasa hivi dunia nzima inamzungumzia Salehe Karabaka. Amecheza JKU miaka mingi, watu walikuwa wamfahamu, lakini dakika, na hiyo ndo raha sasa ya kuambatana na watu wakubwa, yani instantly unafahamika. Sasa hiyo Saleh Karabaka hiyo ni mashine ndogo ambayo tumeintroduce. Kuna hiyo mashine kubwa ambayo muda si mrefu tutaiachia. Hiyo ndo balaa kubwa kabisa my brother.
Na itakuwa kiporo.
Hapana. Sisi haturudi nyuma, tunasonga mbele namna hii.
Salamu ziwafikie.
Wakina
Singida.
Singida. Kesho tuna mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate. Ni mchezo mgumu kwa sababu ukicheza na watu ambao mnajuana mara nyingi mechi huwa ni ngumu. Na Singida ukiachilia mbali kuwa ni timu changa kwa maana ya umri wake, Lakini ni timu kubwa kwa aina ya wachezaji ambao inawamiliki. Kwa hiyo playing against Singida is always a tough game, na ni ngumu kweli kweli kucheza na Singida. Mbili hizi ambazo wamecheza hapa wako very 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 tough. Ni mechi ngumu dhidi ya wao. Lakini yote kwa yote sisi kama Simba tumedhamiria kufanya vizuri katika mchezo huo. Hakuna namna yeyote Simba Sports Club anataka kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi alafu kizuizi eti akawa Singida Fountain Gate. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tutakutana naye kesho kwa ajili ya kumpelekea pumzi ya moto, tena pumzi ya moto wa volcano. Ni mechi ngumu, lakini lazima tukapambane kuhakikisha kwa sababu tukishinda kesho manake tunakwenda hatua inayofuata. Hivi hatua inayofuata ni nini? Ni robo eh? Kuna robo tena. Zamani kwa ukitoka nusu. Sasa hizi kuna robo. Na kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ya kumpeleka mnyama robo finali. Tukishinda kesho manake mechi ya mwisho dhidi ya APR tunaingia pale uwanjani tunatafuna mashokshok, wala hatuna wasiwasi, tunasubiri robo finali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba. Mechi ya kesho ni mechi ya kimaamuzi kwa upande wetu, ni mechi ya kutupeleka robo finali, na robo finali tutapelekwa na wanasimba waliopo hapa visiwani Zanzibar, na ni mechi nzuri. Jana tumeona, jana ndiyo mechi bora ya tangu mashindano yameanza. Jana ndiyo watu wameona mechi bora. Huko nyuma watu walikuwa wanapapasana papasana tu. Ay, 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 ay. Jana ndo tumeona mechi kweli kweli. Tumeona jana wanaume wa Jeshi la Kujenga Uchumi wa Zanzibar pamoja na Simba Sports Club wakipapatuana hasa hasa, wanakuja tunakwenda tunawazabua, wanakuja wanakuja tunawaweka. Sasa kesho ni mechi nyingine tena ya watu kuenjoy, ni mechi nyingine tena ya watu na mimi niwapongeze tena Kamati ya Mapinduzi, wametuwekea timu ngumu ili watu waenjoy. Kwa hiyo kesho ni siku nyingine tena ya kuenjoy, unashinda alafu unaenjoy football. Karibuni sana.
Mpo Zanzibar, lakini kuna mtu akikanyaga waya itakuwaje? Mpo Zanzibar, kuna mtu akikanyaga waya itakuwaje?
Kwenye gawaya
Kanyaga waya.
sijakuelewa.
Mpo kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, kuna timu ikikanyaga waya itakuwaje?
Sisi hatuihofii timu yoyote na tunataka kucheza na timu. Kuna timu ngapi jumla? 10 na ngapi? 12. Yaani sisi amua tukacheza na timu zote 12. We are ready. Yaani tungeanza na JKU, sijui Chamchama, sijui nani na nani. Oh, sisi tuko tayari kucheza nao kwa sababu timu zote ambazo ziko hapa visiwani Zanzibar, timu zote ni underdog kwa Simba Sports. Timu zote ambazo ziko hapa. Sababu sisi ni wa saba kwa ubora na walobaki wengine hata kwenye rekodi za CAF hawapo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kucheza na kila mtu, yani hatuna. Yani hata tungecheza kwa mfumo wa ligi kwa mfano, unacheza na huyu, unacheza na huyu, alafu mwenye pointi nyingi anachukua na kuwa bingwa. Sisi tuko tayari kwa mtindo wowote, na tungetamani kucheza na kila mtu ili tukichukua ubingwa sisi tunasema sisi tungekuwa naye kundi moja asingevuka. Tunatamani kucheza na kila mtu. Tumalize. Leo ni masuala ya utalii. Mashine ya kuuliza maswali.
Semaji, natamani kujua pia mnaingia kwa tahadhari gani, kwa sababu kimsingi tukipiga hesabu za haraka haraka kwa Singida ni tayari wameshafuzu robo fainali, na mkikutana game huwa ni tough kwa ukweli.
Niambie.
Mipango yenu, mikakati na utayari kwa upande wa wachezaji.
Mechi na Singida huwa ni ngumu, lakini huwa tunapata ushindi. Ndio uzuri wake. Yaani Singida huwa anasumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Kwa hiyo hakuna shida hata kidogo. Na kesho atacheza kwa kurelax kwa sababu tayari amesha qualify, na mtu akirelax maana yake concentration inakuwa kubwa, anakuwa hana pressure, nothing to lose. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli, na hiyo itakuwa ni mechi ya pili kwa ubora katika mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Lakini all in all, mnyama anashinda kesho insha Allah. Yani hilo wala halitaji mjadala mrefu. Singida ni very compact team, lakini kesho kisu kinamhusu.
Tukushukuru msemaji.
Asante.